Habarini, naitwa Rozalia Setembo. Karibuni kwa wapenzi wangu wote ambao mnanifuatilia katika chaneli yangu. Kila ifikapo tarehe 28 mwezi wa 5 tunaadhimisha siku ya hedhi salama duniani. Na leo katika chaneli yangu hii nimepata mgeni na pia ni mfanyakazi mwenzangu. Atapenda kuongelea mawili matatu kuhusiana na siku hii ya leo. Haya, karibu sana kwenye chaneli yangu. Naomba ujitambulishe mwenyewe ili watu waweze kufahamu.
Habari, kwa majina naitwa Hadija Maganga. Kama alivyokwisha kuzungumza Rozalia, leo nitajumuika naye katika kuzungumza mambo mawili matatu juu ya hedhi salama.
Asante sana Hadija kwa kufika hapa. Tukianzia na ujumbe mkubwa mwaka huu ambao unahusiana na hedhi, kwamba unasema hakuna mwanamke au msichana yoyote yule atakayezuiliwa kwa sababu ya anapata hedhi. Lakini hii pia ni mchakato mpaka itakapofika mwaka 2030. Wewe unaonaje huu ujumbe au una maoni gani kuhusiana na huu ujumbe wa mwaka huu?
Nafikiri ujumbe ni mzuri na pia unajieleza vizuri kwamba asitokee mwanamke au binti yoyote akazuiliwa kupata kitu chochote au nafasi kwa sababu ya kuwa ni mtu ambaye anapata menstruation, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema menstruation isiwe kikwazo kwa mabinti au wasichana kupata nafasi. Kwa hiyo pia kitu ambacho tunaweza kukifanya ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira salama na tunazidi kukuza uelewa kwa watu juu ya masuala mazima ya hedhi.
Ya, asante sana. Asante sana kwa kujielezea vizuri mno. Na kwa upande mwingine, unajua swala la hedhi pia limekuwa kuna changamoto nyingi zinatokea kwamba inaonekana mabinti wengi wana ule uoga wanapokuwa kipindi cha hedhi, wanakuwa hawana pia ule hata uhuru wa kusema mbele za watu. Wewe unadhani hizi changamoto ni zipi hasa? Je, ni zile ambazo zinaweza kuwa zinatokea kwenye upande wa familia au ni zile za msichana mwenyewe binafsi yeye mwenyewe labda kutokuwa na uhuru wa kujielezea katika jamii anapokuwa katika swala hilo?
Asante sana kwa swali zuri, lakini tunapozungumzia masuala ya hedhi na changamoto ambazo zinawakumba wabinti au wasichana kwenye masuala mazima ya hedhi, kwanza tunaweza tukaangalia chimbuko au asili ya changamoto zetu. Kuna baadhi ya changamoto ni zinatokana na hali za kimaisha. Kwa mfano, binti kuweza kupata vifaa vya kujistiria kama pedi ni changamoto ambazo zinatokana na hali tofauti ya kiuchumi. Lakini kuna zile changamoto nyingine zinatokana na baadhi ya mila na desturi zetu. Kwa mfano, binti kushindwa kuwa muwazi au kushindwa kujielezea kwamba labda mimi niko kwenye siku zangu, kwa hiyo siko vizuri au sitaweza kufanya baadhi ya shughuli ambazo nafanya kila siku. Kwa hiyo nafikiri hizo changamoto pia zinachangiwa na jamii kukosa elimu ya masuala mazima ya hedhi na jinsi gani watu wanatakiwa wafahamu. Kwa sababu hedhi si kitu ambacho cha kuficha. Kila mwanamke anapata hedhi au kila binti atakapofikia umri fulani atapata hedhi. Lakini tukiangalia kwenye changamoto nyingine, kwa mfano changamoto za mazingira, nafikiri ni hali za maisha. Mtu kushindwa kuweza kumudu kununua pad au ukosefu wa maji safi na salama, kwa mfano sehemu kama mashuleni, sehemu kama sehemu za umma. Nafikiri ni changamoto ambazo sisi tunaweza tukajaribu kutafuta suluhisho au tukajaribu kutengeneza mazingira fulani mazuri ambayo yatamfanya binti au mtoto wa kike asijione tofauti sana anapokuwa kwenye siku za kawaida na siku za hedhi.
Nashukuru sana watazamaji wangu wote ambao mlikuwa mnanifuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa mgeni wangu wa leo dada Hadija. Nadhani ameelezea kiundani kidogo kuhusiana na hii siku, changamoto gani ambazo watoto wa kike wanazipata, lakini pia tuna ujumbe wake kwa jamii na serikali kiujumla. Ili kuendelea kupata update zangu, usisahau kusubscribe my channel kwa sababu kuna habari nyingine moto moto ambazo zitaendelea kuwafikia. Mpaka wakati mwingine, kwaherini, zaijen.